Mandingo Entertainment. Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba kuzurumiwa nacho, kupewa sonacho, kinguo ni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba. Kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba.
Mama.
Niambie mwanangu.
Mama umetulia mamangu.
Eh bwana, nami napitia pitia habari za duniani.
Kweli dunia si kijiji wanasema.
Unaona?
Eh. Sasa mama, hapa nimefagia humo ndani, nimedeki, nimeosha vyombo. Hapa imebaki kazi hii.
Mwanangu wewe hodari sana lakini kwa hii leo hapana.
Ah, mama.
Hapana mwanangu, pumzika, jua limeshakuwa kali sana. Kwanza mimi mwenyewe pia hata nataka tukae muda nataka kuongea ongea, tufahamiane. Eh mwanangu, wewe mtoto wa nani hapa mjini? Familia yako, ukoo wako, eh? Ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani. Sasa leo tumepata nafasi basi hata tuongee haya.
Sasa ina maana mama Samira hajakwambia chochote kuhusu mimi?
Samira ameshaniambia kwamba wewe unaitwa Tunda, ni mke wake mtarajiwa. Sasa mambo mengine sikutaka kumhoji, nijua tu nitapata nafasi ya kuhoji mimi mwenyewe.
Basi sawa mamangu. Na leo Mungu kajalia muda ndio huu umepatikana. Kama alivyokuambia Samira mama. Mimi naitwa Tunda.
Ndio.
Ni mtoto wa Bijawa. Pia ni mtoto halali kabisa wa Mr. Chwaga.
Dada. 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 Ah, wa nyumba mwa bwana. Mtu umetoka safari, hata una hamu kusema nikae na mama, niongee naye, nimwambie habari ya Msumbiji huko hakuna. Uko ndani tu kimya. Eh? Unafanya nini kwani? Alafu toka umefika una talaha. Eh? Au ukutaka unione mimi mama yako?
Yaani bwana mama, mambo nilikitoka huko. Mambo litokea hayo.
Wapi Msumbiji?
Bora ngiko Msumbiji, ni kwamba nje ningekuwa nilikikuja huko, ningekuwa nisho sahau.
Hambi kwachi?
Mimi bwana nilikitoka huko, nje nikasema hata sipite nyumbani kwanza. Ninaenda kwanza kwa kina Kadula kumuhona Kadula na mtoto.
Ehe. Nduku langu jambo.
Yaani unakihona mpaka nakuja hapa hata kunilola sijanilola mmeho.
Amekwenda kucheza?
Bora ngenda kucheza. Yaani likifika pale Kadula mimi njani nitimua.
Anakufukuza.
Ba. Yaani Mkarafisha chani?
Umemkarafisha nini?
Enja anasema eti wewe mimi sinka wako wala hapa una mtoto.
Huna mtoto?
Ba.
Kwa Kudula huna mtoto? Mtume.
Ila mimi njamita ngole hivyo ngoji kwamba sina mtoto. Ananiambia na yapo kileta mambo kalofi ninamuita baba. Kwa inachenekana yeye Kadula na baba yake nji mambo yao sawa wote.
Chiwaga yao hawa ninawafahamu mimi au kuna wengine labda wamefanana majina?
Hapana. Mimi nahisi ni hao hao unawafahamu wewe. Tena imekuwa vizuri zaidi kwa sababu wazazi wangu ni maarufu maarufu. Maana utakapowataja popote, yaani sio rahisi mtu kumtajia sana sana baba yangu Mr. Chwaga, alafu mtu asimfahamu.
Ni kweli maarufu. Maarufu hasa wazazi. Haya, nashukuru kukufahamu. Sasa mwanangu, wewe nikuruhusu uende, mimi nikapumzike kwanza.
Mama, yaani si tumekaa hapa tunapiga stori, maana nilikwambia nimalizie kufua, umeniambia si nimechoka nipumzike, unanionea huruma mkweo. Basi hizi stori ziendelee.
Natamani sana stori ziendelee, lakini unajua sisi wenye mapresha inabidi kuna mchana kama hivi upate muda wa kupumzika walau nusu saa. Maana tukiendelea hapa kuongea unaweza kukuta hali inabadilikia muda sio mrefu.
Basi sawa mamangu. Na madhani ndani nimeshapasafisha kwa vizuri kabisa na kukaribisha kwa kupumzika mama.
Haya mwanangu, wasalimie nyumbani.
Haya sawa.
Huna mtoto, sisi tumeanza kuhudumia msigo. Eh? Tangia uko mdogo mpaka umekuwa msigo ule, mpaka amejifungua mtoto mkulumene anatembea, unantuma mpaka chumvi. Leo aseme mtoto sio wako. Nimemchunguza mimi, nimemchunguza nimekuta alama ya kwetu, bado sio mtoto wako. Kumbe mtoto wa nani? Eh? Sasa jada, sikiliza. Wale mimi naona wananikorofisha mimi. Wanataka kunijua mimi na wanataka kunitibua mimi. Sio wanataka kunitibua, wananitibua. Sasa hiyo kasi niachie mimi. Nakwenda huko huko. Nijue kama ile damu yetu au la. Lakini mimi hapa lazima damu yetu ile tuchukue. Sisi hawezi kupotea mtoto wetu. Siku zote walikuwa wapi mpaka waseme leo sio mtoto wako? Sasa tungumana hapo hapo. Utulie hapo hapo. Huo nziki niachie mimi. Mimi wanijui wale mimi wanijui. Wanajua nilikuwa napata wapi hela mimi ya kwenda kupeleka huduma. Wewe nisubiri.
Sasa kama mwenyewe amenitimua wote enda kufanya chani.
Wewe ninakwambia wewe tungumana.
Sasa wewe unakihenda, mimi ndilikisindo, wewe unaenda kufanya nini sasa?
Sawa Jada, mpenzi wangu, unaondoka, ila kumbuka unaniacha nikiwa mjamzito. Naomba unikumbuke, nakupenda sana mpenzi wangu, na nakuahidi nitakutunzia heshima yako mpaka utakaporudi.
Yaani mimi hata sikusahau hata kidogo. Na hapa nje ninahenda tu kwa vile mambo tu nje yalivingiliana, lakini mimi mwenyewe nilikuwa hata sitaki niondoke. Na hapa yani tena nilitamani na wewe tuondoke wote, lakini njiwezekani. Umeona? Kwa mimi ninakitaka nje unitunzie tu mtu huyo.
Sawa, nitakutunzia, ila naomba usinisahau, na natumaini kwamba kupata salamu zako kila siku.
Mambo salamu mimi utapata na nje utajua tu kwamba mimi huko nakusalamia hata kwa mama kule ukienda utakuta magizo nimeacha. Kama ndio utakuwa wewe tutasenda ukienda kule mama atakwambia tu kwamba huyu ametuma salamu au ametuma barua. Ede.
Nahisi moyo wangu utafurahi sana nikiona salamu yako, nikiona kwamba unanikumbuka.
Na mimi ninajua hayo nikuja nome huyo.
Hamna mwanamke.
Awe, nome huyo. Yaani mtoto kwanza anakuwa nome.
Mbona mimi mwanamke?
Baba yako tu na yeye tu huyo. Umeona? Basi usijali, basi ujue kwamba mimi napihenda hata sikai sana, nikimaliza tu mambo ninahendea huko nje ninarudi. Sawa?
Sawa.
Mama. Lini tutaenda saluni sasa?
Tunda, umekumbusha jambo la muhimu kweli, lakini sasa mimi nimejibweteka. Yaani nimekuwa mvivu kweli. Tutaenda tu siku yoyote.
Sio peke yako. Mimi mwenyewe tunaona yani mawigi yangu tayari ile yameshachoka, yani yameshakuwa si yapoje. Lakini sijaenda wala hata sifuatilii. Nipo tu hapa nyumbani.
Haya.
Yaani hapo unavyonikuna nasikia raha, nitalala sasa hivi.
Basi mimi nakuacha.
Wewe endelea bwana.
Sasa wewe ulale hapo, mimi nitaongea na nani?
Ehe, Tunda, nimekumbuka jambo. Hivyo Tunda mwanangu, unakumbuka yale maneno ambayo alikuwa amekwambia baba yako kuhusu mahusiano yako wewe na Samiri?
Eh, mama. Eh, nakumbuka mama.
Sasa hapo mimi nataka nijazie mwanangu. Hivi unaonaje ukiwa umemshawishi zaidi Samiri akafika hapa nyumbani? Kwa sababu mwanangu, hayo mahusiano ambayo mnawafanya wewe na Samiri mimi siyapendi na wala hayaniridhishi ndani ya nafsi yangu. Unajua sifa ya mtoto wa kike kama atakuwa amempata mwenza, hivyo ni vitu ambavyo mtu nini huwezi kuvipinga. Kama atakuwa amempata mwenza, anatakiwa amlete nyumbani ili wazazi tuweze kumfahamu. Umeona? Kama kweli ana nia Samiri, basi ili afike nyumbani na sisi tuweze kuongea naye, tumuulize, je, una nia? Sio ya kukaa tu hivi hivi na wewe akuoe, ndio sisi furaha yetu.
Kumbe wasiwasi wenyewe mama ni huo tu. Sasa hapo kuna wasiwasi gani? Mimi nishaongea na baba na ameshaniambia na tumeshakubaliana kwamba Samir lazima aje hapa.
Si ungeenda ndani ukachukua hata juisi.
Usijali mama, mimi nikiingia ndani nitakunywa.
Sasa watu wakipita hapa wataona, ah, yule mama anakunywa juisi hata mwanawe.
Watakao kutafsiri hivyo watakutafsiri tu. Lakini kila mtu anakujua kwamba ndo mzazi wangu. Sasa kuna ubaya gani?
Unajua mimi pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sasa mwanangu, sijui hata nikwambieje unielewe. Lakini kwa ufupi tu, mimi haya mahusiano yako na huyu mtoto wa Chiwaga kwa kweli siyabariki.
Na?
Nasema siyabariki mahusiano yako na mtoto wa Chiwaga.
Kwa sababu gani sasa mama?
Hivi ni watoto wa siku hizi mkoje? Hamwambiwi jambo mpaka mwanze kuuliza sababu. Eh? Sasa hivi ngoja nikuulize, wewe unaifahamu historia ya ile familia? Historia ya mama yake, ya babake, unajua amezaliwa wapi, wametokea wapi?
Hapana mama.
Kwa nini unang'ang'ania kuoa sehemu ambayo huifahamu?
Unajua mama yangu ananipa wakati mgumu, lakini inabidi yote na yote niyapokee. Kwa sababu umekuwa ukinifundisha mazuri na kunikataza mabaya tokea niko mdogo mpaka hapa nilipofikia. Ila mama, nataka ufahamu kitu kimoja. Unajua dunia ni sinia, eh? Mtu anapakua kile anachoweza. Sasa na mimi Tunda ndo mtu ambaye ninayempenda kiukweli mama.
Yaani uko ulikotokea kote.
Yaani mimi nilikuwa najua labda baba anaweza labda akanipiga, yani akanifanyia vitu vya ukorofi ukorofi akijua hili swala. Kumbe wala babangu hana shida yoyote. Basi mimi mamangu hiyo hata halina shaka. Yaani muda wote Samir anafika hapa.
Umefurahi, nimekukula hapa.
Yaani mama wangu nikikufanyia hivi nywele zako naona kale kasura kako ka usichana kale kanakuja.
Alafu wewe Tunda, acha masiala yako.
Ndio mama.
Sasa babako amekwambia hivi, wala sio kwa ubaya mwanangu, kwa sababu kwanza tunakupenda, umeona, na yeye anataka heshima yake, kwa sababu utakapomleta Samiri na atakapofunga ndoa na wewe, na sisi tutakuwa tumepata heshima yetu. Unaona mimi mama? Mimi nataka nikulee kama mazingira nilolelewa mimi. Babako sio kama zingine nilikutana naye nikakutana vichochoroni nini nini, unafikia aka moja kwa moja alifika tu. Nimeona jiko humu ndani, aka basi akalichukua mpaka leo imefika nalitumia. Kwa hiyo mwanangu, nataka kufanya hivyo hivyo kama nilivyokuwa mimi.
Mamangu mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na wewe wasema na kuahidi nitayafanyia kazi.
Basi sawa, nilikuwa sina vingine vya kukuambia tu zaidi ya hicho. Ufanye hivyo.
Mimi nikajua unakuja na Amina, wewe unakuja peke yako.
Nimekuja peke yangu sijamuona.
Atakuwa kaenda kwenye maembe.
Sidhani. Alafu Dakudula, jambo moja. Hivi unajua dada, ukitenda jambo ufahamu nyuma yako kuna watu wanakutazama. Na unavyofanya jambo usiangalie la mbele, angalia kwanza ulipotoka, na maanisha nyuma. Dakudula, yule mtoto kumnyima jada na wakati ndo baba yake kwa sababu gani?
Sikiza nikwambie mdogo wangu Atuji, yule mtoto sio wa Jada.
Kumbe ni mtoto wa nani?
Baraka na baba yake. Sawa? Na ndio maana nikaamua bora nimwambie tu ukweli ili alifahamu hilo.
Hivi unajua ukitenda kitu ufikirie.
Jada anafahamu kabisa ni mtoto wake na amelea mimba mtoto na familia yake, wazazi wake wote kawaeleza kwamba ana mtoto kwako. Leo hii unamwambia sio wa kwako. Unafikiria yeye anajenga nini kwenye akili yake, au anawaza kufanyia jambo gani?
Wewe unaongea kama nani?
Mimi si mdogo wako.
Wewe na mimi mkubwa nani?
Mbona anafahamika kama ni wewe?
Ah, nafahamika ni mimi. Naona unaanza. Wewe anakuhusu nini haya mambo? Nimezaa mimi, sio wewe. Sawa? Sipendi uniingilie. Na umeshakuwa, si ndio?
Nikajua kwamba unanielewa, eh? Kumbe umesema vizuri kabisa kwamba mamangu umekuwa ukinifundisha mema na kunikataza mabaya, eh? Lazima ujue kwenye hili basi kuna mabaya ndani yake, na ndio maana nakukataza. Kama nimekuwa mwalimu wako wa mema, basi naendelea kuwa mwalimu wa mema. Unajua kwenye haya tunapotafuta wake au wenza, sisi zamani tulikuwa tunatafutiwa na wazazi wetu. Yaani wazazi wanatakiwa wajiridhishe, waende kwenye familia ya yule anayeolewa, unaona, au anayeoa, wajue familia hii imetokea wapi, asili yao nini. Pia kuna maradhi ya kuambukiza ambayo familia inarithi vizazi kwa vizazi, eh? Vile vitu vyote vile vinatakiwa vifanye nini? Viangaliwe. Kuna mfano pumu, zamani kulikuwa na ugonjwa unaitwa buba, ulikuwa una hatari ugonjwa huo. Unaona? Sasa vitu hivi ukisema kwamba eti ukae tu mwanao anaposema anataka kuoa, basi kwa vile ndio sinia dunia anapakua anachokitaka au anapakua alichokipenda, sio kweli. Sisi tumeumbwa, tunatakiwa tuwaongoze vijana wetu. Nielewe mwanangu kwenye hili.
Ah, mama, mimi nimekuelewa
Kweli mwanangu, umenielewa?
kabisa.
Kama umenielewa basi furahi basi kidogo, lakini ndio umezidi nani mpaka unanitia wasiwasi. Nenda basi kachukua hata juisi uje tukae tuendelee na mazungumzo mengine.
Nikuulize anakuhusu nini haya mambo mpaka unaanza kuyapanikia mtoto wa Jada, mtoto wa Jada. Mimi nimeshakwambia sio mtoto wa Jada. Wewe unaanza kalea kalea, alitumwa ale sikimbelembele chake. Nilimtuma mimi au nilimwambia? Alafu shika adabu yako, sawa? Fanya mambo yako. Kama unamuona sana Jada wa maana, mzalie upate mtoto wenu.
Mimi nimzalie Jada leo? Leo?
Ndio. Si amekuuma sana. Naona paka nini? Muone macho yake yale. Na tena kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Mimi
tena iwe mwanzo na mwisho.
Yaani mimi nisije hapa kwa mjomba wangu.
Ni mjomba wako eh? Wewe mjomba wako, mimi baba yangu. Nani ana amri hapa? Si mimi. Na hata leo hii akiondoka katika dunia hii, nani atapamiliki hapa? Si mimi. Kwa hiyo nakwambiaje, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa, sawa? Fanya mambo yako, usinifuatilie mimi. Alafu bado mdogo sana, na unaanza kuyaingilia mambo ambayo hayakuhusu wewe. Hey. Hey. Muone.
Dakudula. Hii tena imezidi. Basi shangazi, mimi ndo naenda.
Shangazi, mimi yote ulioniambia nimeelewa na nitayafanyia kazi. Lakini huyu Kudula huyu kusema usije hapa, na hapa wewe ni kwa mjomba wako. Kwanza anakukataza wewe usije hapa kama nani yeye?
Shangazi ameniambia vitu vigumu sana, ila sikutaka kujibishana naye kwa sababu amenizidi umri. Yaani ananiambia mimi nisije kwa mjomba wangu. Nilivyomwambia oh, mimi ndio baba yangu yule, kama akipotea katika hii dunia naweza kumiliki vitu vyote hapa.
Mimi kesho nitakaa naye, nitaongea naye kuhusu hili jambo alilopita kukwambia kwamba wewe usikanyage hapa nyumbani, kwa sababu yani namuhisi kama atakuwa amechanganyikiwa vile, sijui kama atakuwa na akili timamu yule mtoto yule. Ha, akukataze wewe usije hapa? Ana mamlaka gani mpaka akukataze wewe usije hapa?
Basi sawa shangazi, mimi nakutegemea.
Sawa shangazi, ukienda huko wasalimie wiki zangu.
Haya bwana.
Haya, wasalimie shangazi.
Haya bwana wewe. Siku zote usiniambie habari za kwa Kudura. Ndio uniambie hii leo huku ukiwa unatoka. Unakwenda kwa Kudura kweli au unaenda na safari zako wewe?
Mimi nakwenda kwa Kudura. Kudura kanipigia simu mara kadha. Nilikuwa napuuza tu. Lakini sasa naona kachachamaa kabisa. Naona nisipuuze. Kila nikifikiri naona ajizi nyumba ya njaa. Kwa sababu laweza kutokea la kutokea. Wewe mke wangu nje kuite kwanza utanitukana. Mtu mzima ovyo Kumbe mtoto alikuwa kupigia simu, kwa nini ukadharau usiende? Naona. Kwa hiyo kwa kuwaza hivyo, kufikiria hivyo, basi naona afadhali niende. Hilo analonitia nitakwenda lijua huko huko.
Hivyo jinsi ulivyo hivyo. Hiyo safari kweli. Na kama sio safari kweli ya kwa Kudura. Sawa. Na kama ya kwa Kudura basi mimi nakutakia heri.
Hiyo heri hiyo ni kweli.
Kudula. Kudula.
Shikamoo.
Hiyo shikamoo kama ingekuwa tajiri. Yaani tangia nilikotokea mpaka hapa mimi ningekuwa bosi. Yaani ningekuwa mimi natembelea gari kwa ajili ya shikamoo yako. Kwanza mamako yupo?
Mama hayupo.
Na baba yako?
Wote wametoka.
Sasa nisikilize. Hivi Kudula wewe una akili? Maneno uliyomwambia Jada yale yametoka kichwani, yana uhakika au? Umesema mtoto yule sio wako. Haya maneno ni kweli umeongea wewe, umemwambia Jada au hujamwambia?
Mama, sio mtoto wake. Mimi ndio mama, najua baba halisi wa yule mtoto ni nani.
Siku zote ulikuwa wapi? Leo unaongea leo mtoto yule sio wake. Mtoto mkubwa yule unatuma maji, unatuma kila kitu. Unasema mtoto sio wake. Siku zote ulikuwa wapi?
Mama tafadhali, naomba tuheshimiane. Nimeshakwambia yule mtoto sio wa Jada wala sio wa kwenu wala hakuhusini chochote.
Wewe tuheshimiane na nani? Heshima ndio niheshimu wewe. Wewe ndio unanikosea. Uwezo wewe kusema yule mtoto sio wa Jada. Mtoto yule wa nani?
Sasa mimi nilishakwambia mtoto sio wa Jada. Unataka kunilazimisha?
Na itakuwa kheri haswa bila wasiwasi. Hata hivyo nje kwetu mke wangu, tangu tulipochukuana tulikotokea mpaka hii leo tumekwenda vizuri. Hapa nishakuwa jitu zima ndio nianze kufanya mambo ya kihabithi eh?
La, alikwambia nani kwamba kuna maini ya ng'ombe mzee? Na siku zote mumunye huharibikiaga ukubwani.
Ah bwana.
Ehe. Kwa nini siwe na wasiwasi na wewe na wakati wewe mume wangu?
Basi
Na hivyo ulivyoulamba hivyo. Mimi na wasiwasi na ah.
eh? Wakiniangalia macho mia mia, wala sio hivyo. Basi kwa kumwonea wivu ni Bikudura na si mwingine katu.
Haya, kama kweli unaenda kwa Kudura na akakuita na matatizo, nenda, mimi nakutakia safari njema. Na kama unaenda na safari zako nyingine, pia heri.
Asante, asante. Sasa nitakaporudi wewe utapata ujumbe wote kutoka huko, utaamini kama nimekwenda kwa Kudura kweli.
Sawa.
Nataka ubaki bila wasiwasi. Eh?
Haya.
Asante. Kila la kheri mke wangu.
Haya.
Baki salama eh?
Sawa.
Ewa bwana.
Sawa wewe mama yake, siku zote ulikuwa wapi? Eh? Mwana yutangia chitumbo, tunela nangu. Mwana mpaka kuvelekwa, mpaka mwana vile ulambo mtuma medi. Eh? Alafu hakuchoni eti mwana yuke wa Jada, mwana yuwa kinani? Eh? Na kuuliza mtoto yule wa nani?
Ndio hivyo mama. Kwa hiyo unapingana ukweli?
Kwa hiyo ulikuwa unataka huduma mbili mbili eh? Kwangu chukue na kwingine huko chukue. Eh? Au unajivunia utajiri wenu wa ng'ombe huu? Wewe utajiri na sijui kama utajiri huu wa bule bule huu. Sasa sikiliza. Mimi masikini lakini hela niliyokuwa natoa leo inaniuma. Yaani hata kama kidogo. Ujui ile hela mimi nilikuwa naipata vipi mpaka nakuja kunitolea mtoto wako wewe. Leo unaniambia mtoto yule sio wa Jada. Mtoto usinishike mkia mtoto. Mimi kote kule wanajua mimi yule jukuu wangu. Leo hii wewe unasema eti sio mtoto wa Jada. Sisi tutaangalia wapi macho. Sasa sikiliza. Wewe mimi unijui. Wewe unataka kunichezea mimi unijue mimi kabila gani? Au unijue mimi roho yangu. Sasa sitaki. Nakukanya. Nitakachokifanya mimi tusishangae. Mimi hela yangu mimi haiendi bure kwa mtoto yule.
Kwa hiyo unapingana ukweli?
Sikiliza. Wewe unawasikia tu wa Makonde wa Makonde. Sasa safari nitanijua mimi nani. Mimi siwezi kutupa gharama kwa ajili ya mtoto yule, alafu leo mtoto mkubwa kunituma maji, unasema leo mtoto sio wetu. Mtoto chunga. Mtoto chunga.
Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri mengine ni kero. Wema Maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba uzurumiwa alonacho, kupewa sonacho, kinguoni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba.